Hapa inatakiwa kila siku tunapokuja hapa inabidi tusafishe. Hatuwezi kukaa eneo chafu kama hili, sawa?
Sema baridi hapo blaza, si unajua leo wenyewe tumechelewa, lakini kesho hapo utawala, usafi muhimu.
Oya familia, mbona machozi yanakutoka, unalia nini?
Kama unajua nini mwanangu? Mimi kuna kipengele mwanangu niko nacho kuhusu familia yangu. Sio unajua? Wangu familia yangu mimi ina mawe. Sio unaelewa? Mzee wangu ana mali afu nikaelekeza familia yangu kuhusu mazingira mia kusimamia mali zile. Wananipinga kinoma yani afu sielewi.
Kwa sababu wetu, wewe lolote ambalo utakalolipanga sisi kwetu fresh. Sawa? Yani lolote utalolipanga wewe maana ndo familia yetu. Hatuwezi kukupinga.
Fresh mwanangu. Unaelewa? Sema nini mwanangu? Mimi fresh, mimi nimeelewa. Si unaelewa? Ngoja kwanza niingie maskani kwanza nikajue nini cha kufanya. Alafu kama kila kitu kitakuwa poa, mimi nitakuja kuwashtua wanangu tujue tunafanya vipi mwanangu.
Moyo wangu unaanza kupasuka, kila kona giza, hakuna naye.
Karibu Jaki.
Asante.
Chukua kiti huko. Karibu shoga yangu Jaki.
Nishakaribia.
Shoga yangu za kunisusa. Maana toka nilipokuja siku moja haujaja tena hapa nyumbani.
Unajua pale nyumbani kulitokea na msiba marehemu mama. Ndio maana mimi nikawa nashindwa pale kutoka.
Sawa shoga yangu, lakini ushinda hata kutoka kwa siku moja. Kuja tu kunisalimia mimi rafiki yako kweli?
Sawa. Mwenzako tangia msiba marehemu mama utokee, naona kabisa ndoto zangu zimeenda kuzimika.
Kwa hiyo shoga yangu Jaki, unataka kuniambia unataka kuacha kuendeleza masomo?
Rafiki yangu, marehemu mama ndo alikuwa wa kila kitu katika maisha yangu na katika masomo yangu.
Kwani dada zako si wapo wanashinda kukusomesha wewe?
Wewe acha tu, hata usiseme. Mimi ndo najua ukweli wa kila kitu.
Sawa shoga yangu, mimi unaona mimi nimejifunza kushona cherehani. Sasa napata 100 200. Kwa hiyo nakushauri wewe shoga yangu, utafute biashara ufanye ili kuingizie hela.
Uliwazalo wewe ndo hilo hilo ndo mimi nawaza. Kwa shoga yangu, asante kwa ushauri. Acha mimi niende.
Sawa shoga yangu, karibu, mimi nipo. Haya shoga yangu, tembeleage tembeleage.
Haya, ngoja mimi niende.
Haya bwana, salimie huko.
Haya.
Ooh, yeah. Katika macho yako naona nyumbani, siri za moyo wangu ziko salama ndani. Wewe ni juu.
Dada zangu, ni mgeni kidogo hapa kijijini. Nilikuwa naulizia wapi kuna saluni ya kike, sababu mimi ni msusi. Lengo tu niende nikaulizie kazi.
Oh, kumbe fundi.
Mimi fundi.
Bila shaka saluni ni hapo mbele kidogo, ukinyosha hii barabara kubwa mbele pale utakuta mafremu, au ukishindwa kusema kunyosha huko, uliza tu kwa Alex Mangula wapi, watakuonyesha, utakuta mafremu yapo kwa pale. Ila ukipenda kesho mchana naomba ufike nyumbani kwetu. Wewe ukinyosha hii barabara kwa mzee Chilango wapi, utafika tu, maana babangu ni mtu maarufu sana hapa kijijini. Nilikuwa nataka uje unisuke nione ujuzi wako.
Oh, kumbe ni fundi kusuka.
Mimi ni fundi dada.
Hata mimi nitamani nisuke. Nyinyi wanaume mnasuka vizuri sana, tofauti na sisi wanawake. Mna ujuzi mzuri sana.
Jali. Nafikiri dada yangu mimi nashukuru sana. Nitaulizia hapo nitafika, lakini kama nitabahatika kupata kazi sio mbaya, namshukuru Mungu, lakini pia kama nitakosa sio mbaya, ila nitakuja nyumbani kwenu, nitaulizia mpaka nitafika. Haba sana na hela, lengo tu nipate hela.
Sawa.
Aya, mimi acha niende nikaulizie huko mliko ni.
Aya, ngoja tukuache.
Ooh, yeah. Katika macho yako naona nyumbani, siri za moyo wangu ziko salama ndani.
Oya Elini wewe.
Be.
Njoo bwana twenzetu wewe.
Nakuja.
Mwanangu, mbona unachelewa sana?
Nilikuwa najiandaa, si unajua tena.
Twenzetu bwana, muda huu.
Basi tuwahi kabla dada hajanikuta hapa.
Poa, twenzetu.
Jamani, samahani, samahani sana, naomba msimuone kaka yangu, samahani sana.
Unaenda vipi wewe? Unaenda choko nini? Wewe sheria ya mwizi nini? Sheria ya mwizi hapa kuuawa. Wewe vipi wewe? Sasa mwizi au?
Kaka samahani sana, nipo chini ya miguu yako. Sema chochote unataka mimi nakulipa. Msamehe sana kakaangu kwa ajili yangu. Sema chochote unataka mimi nitakulipa kakaangu.
Unataka? Wewe choko nini? Wewe sikia. Usu bwana wako si nani hapa lazima auliwe.
Sawa. Wetu sio kwanza mtu amefanya nini huyu?
Sikia. Huyu ndugu yenu si bwana zenu, si bwana yenu, si bwana zenu. Sikia. Wewe ni mwizi. Sawa? Yaani pale kamwibia nani? Kamwibia sister yangu hela, sawa? Kamwibia kipoti.
Wa mwanangu, basi tufanye vyovyote mwanangu tuyamalize
mwanangu. Hata wale mpaka lini? Huyu tumtieni moto.
Oya wewe ukiwa ndugu yako kubali afanywe hivi.
Wewe nini babu wewe? Huyu atie moto.
Wewe acha zako hizo bwana wewe.
Naomba mnisaidie jamani.
Tulia basi mwanangu, tuyamalize mwanangu kimtaani hivi.
Wote wameza nini babu mimi kaka Songo namaliza hapa hapa mwanangu.
Kwangu kwa kuandaa.
Ah, wote anza kunipa mimi 300,000 hapo chap chap.
Naweza sasa hivi hapa nakupa kaka.
Sasa hivi hapo hapa napiga namba chap chap. Changamka sasa mimi naua huyu.
Nakutumia kwa njia ya lipa kwa simu.
Ulipa kwa simu? Ah, poa, haina shida. 07. Changamka, changamka. Ah, changamka. 45 hapo chap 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 chap. 75, changamka, changamka. 45. Jina nani limetokea?
Kibakuli.
Gani?
Kibakuli.
Sasa hii hapo sema nini? Huyu hapo mfunzeni.
Wa mwanangu simeshaisha.
Sawa.
Wa baridi mwanangu, kila mkanyeni mwanenu.
Oa mwanangu, tunasikia mwanetu.
Bila kuelekeza hivyo baba. Wa wanangu sikia, hela hapa tunagawana sawa?
Poa, haina noma mwanangu.
Moyo wangu unaanza kupasuka, kila kona giza, hakuna nayeniona, ni sauti tupu ya
Jamani, ndugu zangu, shangazi, ba mdogo na mama mdogo, nimewaiteni hapa kwa tukio ambalo limetokea leo. Nilipokuwa natoka sokoni nikamkuta kaka Alex wakimpiga, lakini cha ajabu zaidi walimvalisha tairi, walikuwa wanataka wamchome. Nilipojaribu kuuliza nikaambiwa amefanya tukio la wizi. Yaani pasipokuwa mimi, yaani mpaka saizi hapa sijui kama tungeongea nini. Nikajaribu kuongea nao nikawabembeleza, wakataja faini, tutoe faini. Kwa hiyo faini nikamchukua nikampeleka hospitali, mpaka saizi nimemleta hapa. Kwa hiyo nimeiteni hapa, naomba mshauri, tukio ambalo alifanya sio zuri.
Mungu akubariki kwa moyo huu. Alex, nini unafanya eh? Tamaa gani ulioikuwa nayo utuletee tena msiba hapa? Alafu sasa afadhali msiba wa Mungu, lakini msiba wa kujitakia eh? Alafu nilikuwa mimi mtoto wa kiume, unatuaibisha. Tulikuamini, leo unaamua kufanya mambo kama haya, uwizi. Sasa maisha yako wewe, si ungekuwa umeshauawa leo, tungesema nini? Tungelia kilio tena kwa mara nyingine. Cha baba yako tumezika juzi, hata msiba hujamalizika, leo nakuja kufanya wewe. Kaka, sema naye mimi siwezi habari hii. Haya sijawahi kuyaonaga, naonaga kwenye video. Leo haya yamekuja nyumbani.
Shangazi, kiukweli kwa wenyewe sisi hata tuelewi. Alex sijui anataka nini. Mbona akiwa na shida huwa anakuja mara kwa mara hapa tunamsaidia? Yaani tunashangaa. Toka ulivyotutambulisha kwa siku ya kwanza hatujawahi kumchukia wala hatujawahi kujisikia vibaya, ila tulimfurahia na kumpokea vizuri kabisa, na yani baada ya huzuni tulijikuta watu tuliokuwa tuna furaha sana. Alex, unatengeneza mazingira ionekane kwamba hatukujali.
Mbona tunakupenda sana kaka yetu Alex.
Eti wewe Alex, unaweza ukatuambia ni kipi kinafanya wewe uingie kwenye wizi eh?
Iya mzee. Mimi nilikuwa shoti zangu za hela. Mimi nilikuwa sina hela. Sababu nikaelekeza mazingira kwamba mimi nisimamie hizi mali, nyewe mnapinga. Hamtaki kunipa mali nizisimamie mimi. Sasa mnategemea mimi sina hela nifanye kazi gani? Nimeamua nikaibe nipate hela.
Kwa hiyo wizi ndio njia sahihi uliochagua ya kupatia kipato, si ndio hivyo? Sinakuuliza.
Iya mzee. Mimi kuna mazingira ambayo yanaendelea hapa mimi siyaelewi hata kidogo yani. Alafu siyafagilii. Kwa sababu nishawachana sister zangu wote hawa hapa. Mimi ndo top 10 hapa, mimi ndo mtoto wa kiume. Si unaelewa? Mimi nisimamie hizi mali wanapinga. Alafu matokeo yake tu ananiambia oh, nikiwa na shida nije hapa oh, eti mimi natoka zangu huko na shida zangu na hela nije kwa sister leo, sister mimi na shida na hela. Mbona hiyo haikamu kabisa.
Sasa leo hii kama uko mtaani unaiba, aya, wakikukabidhi hizi mali usimamie, unataka mali kimabavu. Hivi hayo mabavu yako unahisi hapa yanastahili? Unadhani wewe una haki sana hapa? Mbona hapa una haki ya kujitutumua na kuonyesha ubavu wako, kusema kwamba eti unataka mali kimabavu? Ni kama msaada, na ndio maana ndugu zako wakasema uje uishi hapa. Ni kaka yao, lakini una haki ya hivyo. Alafu unasema "Ningekuwa nataka sijui nini na nini nikabidhi mali." Unataka usimamie mali ikiwa nywele zako tu unashindwa kusimamia. Utasimamia mali ya nani kwa umri wako huu? Nyinyi hapa wote ni wadogo sana. Ndio maana kama unakumbuka niliwaambia kama hizi mali zimewashinda, mimi baba yenu mdogo nipo, ndio ninayostahili kusimamia hizi mali. Alafu wewe hapa sio wa kutanua mabavu ukajiona kama wewe sasa ndio umekuwa kidume. Hapa una mamlaka yoyote, sijui unanielewa? Una mamlaka yoyote ya kutanua ubavu wewe? Na ndio maana dada zako wakakwambia kwamba ukiwa una shida yoyote njoo hapa, ongea, unataka nini, ufanyiwe nini. Sio upumbavu wako huo unaofanya, utakuja kufa kipumbavu.
Iya mzee, mimi siwezi kuongozwa na mtoto wa kike hata siku moja. Mimi mtoto wa kiume naongozwaje na mtoto wa kike? Yaani mimi nipangie matumizi yangu mimi. Yaani mimi nikitaka kwenda kutumia yaani mfuate huyo. Oh sister, mimi na shida nayo. Wewe ushakuona wapi huyo mzee? Alafu mzee, hizi mali za fadhangu mimi sio fadhako wewe. Si unaelewa? Tafuta cha kwako. Isikutoke imani kwenye mali za fadhangu mimi. Wewe vipi babu?
Sasa aya, leo wamepiga karibu na jicho, kesho wanakula jicho lenyewe. Si ndio hivyo unachokitaka? Tuone ukishakuwa na macho bila macho kwamba hizi mali utasimamia au utafanyaje. Na kingine, mimi ndo baba mdogo wa hii familia. Nikiona familia inalega, mimi ndo kusimamia hizi mali. Sidhani kama kuna kingine kinaweza kikaongeleka na kikaeleweka hapa. Dada, mimi kwenye hili sina tena cha kuongea, nadhani nimefunga mjadala.
Moyo wangu unaanza kupasuka, kila kona giza, hakuna nayeniona, ni sauti tupu ya maumivu ndani ya utupu huu.
Hodi hodi dada. Ah, dada samahani.
Bila samahani.
Hapa ndo kwa mzee Chilango?
Ndiyo, kwa mzee Chilango. Sijui nikusaidie nini?
Ah, dada samahani. Mimi naitwa Stambui. Juzi kati hapa nilikutana na dada mmoja hivi. Anaitwa Jaki. Aliniambia anaishi hapa.
Oh, Jaki. Ni mdogo wangu.
Ni mdogo wako?
Mm.
Sawa. Dada, mimi ni msusi. Mazingira ambayo tulikutana, mimi ni mgeni kidogo hapa kijijini. Kwa hiyo nilikuwa natafuta kazi ya kusuka. Akanambia basi uje nyumbani, uje kunisuka. Na nimekuja hapa kwa ajili ya hilo. Sijui kama nimemkuta basi nimsuke, maana mimi ni mgeni kidogo hapa kijijini. Na mazingira ambayo tulikutana nilikuwa natafuta kazi ya kusuka. Kwa akaniambia kama unajua kusuka Basi uje kunisuka nyumbani. Na ndio maana nimekuja.
Jaki unamzungumzia ni mdogo wangu, ila kwa sasa ametoka kidogo, sijui tunafanyaje. Labda nikupatie namba yangu ili baadaye atakapofika tupate mawasiliano.
Aha. Sawa, yeye hana simu?
Jaki kwa sasa simu hana, labda ningekupatia namba zangu ili tupate mawasiliano. Nadhani hapa tayari.
Haya, nani jina?
Lili.
Sawa dada, lakini nafikiri nitakutafuta kama atafika, niombe basi nipate mawasiliano naye kwa sababu niko na shida na hela sana na aliniambia anahitaji asukwe.
Sawa, haina shida.
Haya, asante. Ilikuwa ni hilo dadangu.
Sawa, karibu.
Haya, asante sana.
Haya.
Haya.
Nimechoka hapa.
Pole.
Ndio hivyo. Maana wale tembo leo wamechachamaa. Kila nikipiga mabati tembo nawaona tu.
Jamani, pole mume wangu.
Wale tembo leo wamenigeveza, kila nikipiga mabati, kila nikipiga mabati nawaona tembo hao. Na mimi kila nikifukuza tembo nikikukumbuka wewe nguvu zinakuja.
Jamani.
Ndio hivyo.
Ndio upambanaji huo.
Sasa upambanaji, tembo akikuua si unakufa unaacha mke.
Wewe si una miguvu.
Nawaza nikifa lile jamaa lile ndio limchepuko lako linapokuja kufikia. Naona da bora jamaa kaenda.
Wewe tena.
Nakosa mali nyeupe.
Uishi maneno. Upambanaji hamna, ndo upambanaji mume wangu, pole sana.
Lakini ndio hivyo, cha kumshukuru Mungu nimerudi, ila sasa. Vipi hapo jikoni maana mbona siwezi.
Hapo hapo kwenye jiko. Hivi mbona hujanigia mrejesho?
Upi?
Mrejesho upi? Kuhusu zile mali za kakako. Usiniambie wale watoto wamekushinda kabisa. Usiniambie.
Hivyo unavyoniona mimi kushindwa na kitu. Eh? Yaani hapa kuna bomu linafukuta chini kwa chini, chini kwa chini. Ni moto wa utambi. Likija likifumuka pale, mbona hamna anaokaa pale.
Nakuaminia.
Zile mali zinakuwa za Mr. and Mrs. Pekwa.
Wewe usiniambie kabisa.
Yaani nakwambia katulukila hii hamna atakayesumbua.
Yaani najiona kabisa nishaanza kunenepa, najiona kabisa.
Kama nakuona.
Yaani wewe fanya tu mpango, nishachoka. Nishachoka kukaa kwenye kijumba kama hiki, nishachoka yani. Kama najiona wale wote wako wananiambia sijui na nini, lele lele, nitawafunga midomo.
Acha.
Kama najiona, sitaki niseme sana. Najiona kabisa. Ikiwa yani.
Sawa, lakini haya maji naona tu yampitiliza chini.
Kwani? Ja.
Mama, sio la kuuliza njaa na nini?
Wewe na unapenda kula wewe.
Sasa fikiri haya nionyeshe hapa tofali liko wapi, sehemu ambayo pamejengwa na tofali. Mwili unajengwa na kula.
Hey, yaani ndio maana unasahau kufuatilia mambo mengine, kula tu. Lakini hamna shida mume wangu. Chakula tayari nakuletea sasa hivi.
Hapo ndo napokupendaga. Basi kama chakula kipo, ngoja ninywe maji mengine.
Basi ngoja nikakuletee.
Ooh, yeah. Katika macho yako naona.
Kwa mwanangu fikiri?
Poa.
Ali mwanangu sasa mimi sielewi kabisa kuhusiana na habari za mishe.
Haelewi nini familia?
Mwanangu mzee kachukua bodaboda yake.
Kachukua jombo?
Kachukua.
Ila ulikuwa unazingua kondo. Sisi tunakuja kijiweni mwanangu, wewe hauji, unalala tu mtaani. Ndio madhara yake wewe hapo. Yaani mwenyewe napokuambia hivyo familia. Kwangu mimi hilo boda boda yenyewe mjomba boss, mguu ndani mguu nje.
Oya nyewe wanangu sikilizeni mwanangu, sawa?
Yaani kila muda mwanangu mna yaani oya boda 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 boda. Oya sikilizeni niwaambie. We, hakuna kazi nyingine za kufanya mwanangu? Eh? Alafu saa hizi huu msimu wa nini? Msimu wa mvua. Masika hii mwanangu. Kuna kazi kibao mwanangu. Wewe hujui kushika jembe?
Mwanangu familia mimi napiga hii kazi.
Sasa shida nini mwanangu? Wewe hujui kuvua?
Mwanangu mimi kila kazi naiweza.
Oya sikilizeni. Hapa mjini mwanangu kazi zipo kibao mwanangu. Wewe hujui kushika jembe?
Mwanangu mimi kazi zote naziweza.
Ni shamba nini nyinyi? Oya sikilizeni niwaelekeze sawa? Kuna kazi za kuvua samaki. Sawa? Tunaingia mtoni kwa tunabaruza samaki tunauza. Huu msimu wa mvua. Eh?
Oya sikia, tunashika nani hapa, tunashika vifaa vya kuvulia samaki, tunaingia tunavua samaki, tunaenda kufanyaje? Kuuza tupate hela. Mna kazi na boda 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 boda, oya vipi mwanangu, jishikilie mwanangu, sasa sampa nini hiyo?
Wa. Bakuli. Mbona kama mwanangu leo umeongea pointi sana mwanangu.
Oya sikilizeni wanangu. Nyie wanaume, sawa, sio watoto wa kike nyie. Sio watoto wa kike mnasema mnaenda kujiuza huko. Sawa? Mwanaume hachagui kazi. Wewe hujui kulima mwanangu.
Babu mimi naweza mimi.
Sasa shida nini boda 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 nyie wapumbavu nini?
Mwanangu kweli. Kwa kwanza kwa vitu samaki shilingi ngapi mwanangu? Kwa samaki, samaki shilingi ngapi?
Gama nini nyumbani kwako una neti?
Ah, sasa ninayo moja tunalalia.
Oya mwanangu tunachana tunaenda kubaluza huko.
Haina noma mwanangu, wewe tukipata huko tutajua tutanunua.
Kwa kibakuli. Tunaanzia saa ngapi sasa kwenda kwa mtoni? Maana mimi sina mishe kabisa sasa hivi.
Oya sikilizeni, kama vipi asubuhi mnanifuata, yani mnatimba miguu yenu pale sawa? Mimi nanyanyua hapa tunaendeni huko, si mnanielewa?
Sema mwanangu wewe kuna muda kwa ueleweki. Sisi tunakuja asubuhi pale tunakuta
Sema mwanangu umeongea pointi kichizi mwanangu, unaonaje?
Pointi mwanangu. Mimi sielewi sasa hivi.
Sasa mnifanya mpaka nimekosea sasa. Demu wangu nimemtumia boda boda tena bila nitumie nampenda.
Sio shida
Mambo ya kijinga jinga.
Sema leo kibakuli kusoma umesoma wapi?
Boda boda sisi mjomba.
Sikilizeni bwana. Twendeni kwa mzee Ayubu kule. Kule nahisi kuna kifaa changu moja cha kuvulia nani pale. Au unasemaje?
Wewe na mza mikeka wewe.
Natamani nikuone moyo wapone, maana imeniumiza me. Ulisema nisikonde nisisonone, maana ume
Mdada, samahani kidogo.
mchezo yako baby, moyo wangu unahisi joto, sikuoni.
Dada vipi?
Safi.
Nilikuja nyumbani kwenu juzi, mbona sijaukuta?
Nilitoka mara moja.
Hongereni bwana, mnaishi pazuri sana.
Asante. Ila Stambui, kesho jioni niko naomba uje nyumbani. Maana nywele zangu kama unavyoona zimefumuka hatari.
Hamna shida, usijali. Mimi kesho kutwa kama nitapata nafasi ili nitakuja, ila punguza kuzurura sasa.
Sawa.
Hamna shida, mimi niko hapa, naishi hapa nyumbani.
Nilikupenda sana,